Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Yeah, mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life, lakini kama mambo hayako sawia basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawa kabisa. Sasa siku hii ya leo ni kwamba nakuletea update ambapo hii hapa inahusiana na msanii wa mziki nchini Tanzania anayefahamika kwa jina la Alikiba ambaye amefunguka kuhusiana na maneno ambayo yamekuwa yakisambaa katika mitandao ya kijamii kuhusu yeye kumpa talaka mke wake, swala ambalo la mke wake kujihusisha na ushirikina. Inasemekana kwamba Alikiba amempatia talaka mkewe baada ya kugundua hilo, lakini mwanzoni ilikuwa inasemekana kwamba ni sababu ya Alikiba kumpa talaka mke wake ilikuwa ni kwa vile alikuwa hapendi uwepo wa ndugu za Alikiba pale nyumbani kwake. Yaani Alikiba alikuwa amejaza ndugu wengi sana nyumbani kwake kiasi kwamba mkewe akawa hapendezwi na tabia ile, na ndio kitu ambacho kimeleta mgogoro mpaka wao wakaachana. Lakini pia kumbe kuna sababu nyingine kibao zipo chini ya carpet, ambapo mojawapo ndo kama hiyo hapo ni kwamba Alikiba bwana ameachana na mkewe. Sababu ni kwamba sababu nyingine ambayo imepelekea swala hilo kutokea ni kutokana na kwamba kuhusika kwa imani za kishirikina. Sasa King hapa namzungumzia ni King Kiba mwenyewe, yani Alikiba, ni kwamba amezungumza katika moja ya vyombo vya habari nchini Tanzania katika redio ambapo kama vile Clouds, ambapo amesema kuwa katika mambo yote yaliyoongelewa mitandaoni kuhusiana na mke wake ni 1% tu yana ukweli kuhusiana na 99% yakiwa si ya kweli. Naam. Hayo ni maneno ambayo amefunguka Alikiba kwamba kuhusiana na vitu ambavyo vinavyoendelea na mambo, maana hii issue ya Alikiba kuachana na mke wake imekamata nafasi kubwa sana na imezungumziwa kwa muda kama wa siku 4 hivi mfululizo, ilikuwa ikitrend sana katika mitandao ya kijamii hususan Instagram. Sasa habari hizo ni kwamba Alikiba mwenyewe amefunguka na kusema kwamba vyote hivyo ambavyo mashabiki na watu ambao wanafuatilia vitu kama hivi kwa undani wafahamu tu ni kwamba vitu hivyo katika vitu vyote vilivyozungumziwa ni kwamba 99% si vya kweli na 1% tu katika hivyo vitu ambavyo watu wamesikia katika mitandao ya kijamii na sehemu nyingine tofauti tofauti ndio vya kweli. Sasa pia vile vile japokuwa amekiri kuwa yeye na mke wake Bi Amina wamekuwa na ugomvi wa hapa na pale, jambo ambalo ni kawaida kwenye maisha ya familia hasa kwa wanandoa. Lakini Alikiba pia amesema kwamba kufuatia uzushi ambao umekuwepo ukisambaa katika mitandao ya kijamii, yani uzushi mwingi ambao unaendelea katika mitandao ya kijamii umekuwa ukimsumbua, hivyo basi ameamua kuja kuongelea jambo hilo ili kuweka sawa uzushi ambao umesambaa hivi karibuni, kwani anaamini kuwa huenda uzushi huo ukawa ndio chanzo namba moja kwa kuvunjika kwa ndoa yake. Kwa hiyo mpaka hapa moja kwa moja kabisa unakuwa umesha conclude, unakuwa umeshapata picha mtazamaji wa Trend wa East Drama, unakuwa umeshaelewa kabisa kwamba Alikiba hapa ameshakiri kwamba ni kweli ndoa yake imevunjika. Lakini kutokana na vitu ambavyo vimekuwa vikisambaa katika mitandao ya kijamii, kama tunavyofahamu ni kwamba Alikiba huwa hapendi kabisa kuweka mambo yake kuwa yawe mambo yake ya personal life, yani mambo yake binafsi kuyaweka katika hadhira, yani Kuweka mambo yake personal kuwa public, lakini hili hapa imebidi tu imemgusa, imembidi aweke mambo sawa kutokana na uzushi mwingi ambao ulikuwa ukisambaa katika mitandao ya kijamii. Hilo ndo swala ambalo limemfanya Alikiba amue kwenda katika vyombo vya habari pale Clouds na kuweka sawa kuhusiana na swala hilo. Pia vile vile basi Alikiba akaendelea kwa kusema kwamba Kiba amesema kwamba ni kweli mimi na mke wangu tuna ugomvi wa hapa na pale ambayo ni kawaida kwenye familia na niliweza kumrudisha kwao. Niliweza kumrudisha kwao mimi mwenyewe na si kumrudisha kwamba tuligombana wala nini. Nilikuwa na safari ya kwenda Europe, nilimpeleka kule, lakini niliona kwa nini nimrudishe kazini, kwa nini nimrudishe kazini aendelee kufanya kazi wakati mimi nikiwa huko. Niliona aendelee niendelee kumwacha afanye kazi, maana yeye anasoma, kichwa chake kitalala. Na hayo ni mambo ambayo amefunguka Alikiba. Ni vitu fulani hivi kidogo vinaweza vikawa confusing sana, labda nirudie ili upate picha zaidi. Amesema kwamba mimi ni kweli mimi na mke wangu tuna ugomvi wa hapa na pale ambapo ni kawaida kwenye familia, na niliweza kumrudisha kwao mimi mwenyewe na si kumrudisha kwamba tuligombana wala nini, ni kwamba nilikuwa na safari ya kwenda Europe, nilimpeleka kule, lakini niliona kwa nini nimrudishe kazini aendelee kufanya kazi wakati mimi pia nilikuwa nikiwa huko. Niliona niendelee kumwacha afanye kazi maana yeye anasoma, kichwa chake kitalala. Alisema hivyo Alikiba. Aidha vile vile Alikiba ni kwamba ameshauri watu kutoendeshwa au ameshauri watu kutoendeshwa kufuatisha mambo katika mitandao ya kijamii na si jambo la baraka kushabikia watu wanapogombana. Pia ameshauri pia vile vile watu kutoingilia maisha binafsi ya watu hasa kwa wanandoa, kwani kuna tofauti kubwa sana katika maisha ya uchumba na maisha ya ndoa. Pia vile vile Alikiba amemalizia kwa kusema kuwa yeye na mke wake wapo sawa na hajawahi kumpa talaka, japokuwa dini yake inamruhusu kumpa talaka pale ambapo anapokuwa amemkosea na kuoa mke mwingine siku inayofuata. Amesema kwamba kuwa yeye na mke wake wapo fresh, hata sasa hivi wanafanya mazungumzo kama kawaida. Kitu kingine cha kuongezea tu ni kwamba ameomba watu wajiheshimu, kwani amesema kwamba heshima ni kama kufunga mlango na kuondoka. Wasipende kuingilia maisha ya watu hasa ya ndoa. So hivyo ndi vitu ambavyo Alikiba ameamua kwenda katika vyombo vya habari, katika chombo cha habari cha redio ambacho kipo Dar es Salaam Tanzania. Hapo nazungumzia Clouds FM, ambapo ameenda kwa ajili ya kwenda kuweka mambo sawa kwa ajili ya wale watu ambao wapo karibu au watu ambao wanamfuatilia Alikiba, basi wafahamu ukweli kutoka kwake yeye mwenyewe, na wala ukiachana na vile vitu ambavyo vimekuwa vikisambaa katika mitandao ya kijamii na sehemu nyingine tofauti tofauti kama hizo. Kwa hiyo Alikiba ameamua aweze kwenda kuweka mambo clear kabisa. So ukiwa kama mdau utakuwa umeshapata picha. Kinachoendelea ni kwamba kuna matatizo tu ya kifamilia, lakini Alikiba amekana kwamba amempa talaka tatu mke wake, lakini hawako pamoja kutokana na matatizo tu ya hapa na pale. Sasa wewe je, umeelewa nini hasa? Unaweza kudondosha katika maoni yako katika comment section, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu hii hapa ya East Drama, ambayo tutakuwa tukikuletea zile drama ambazo zinatokea katika maisha ya mastaa na watu wengine kama hao. Cha msingi zaidi bwana, unaweza ukanifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram @mkabiloni_wiz, na pia vile vile dondosha maoni yako katika comment section. Usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. That's it, your boy is out.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.